Baba, mtoto aliyekuwa amekufa kwa muda wa masaa 2 afufuka baada ya kuwekewa kitambaa chekundu.
Kitambaa chekundu kifanye mtu masaa mawili amezimia.
Masaa 2.
Alizimia, alikufa.
Daktari aliwahakikishia kwamba huyu ameshaondoka.
Sema Roho Mtakatifu, zidi kutushangaza, maana unafanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu.
Zidi kutushangaza, maana unafanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu.
Kwa sababu daktari alisema mtoto amekufa, lakini kitambaa cha upako, leo tunasikia matendo makuu kwako.
Kwa sababu daktari alisema mtoto amekufa, lakini kitambaa cha upako. Leo tunasikia matendo makubwa.
Hebu watuambie.
Baba, ngoja watuelezee wenyewe.
Ni kweli kabisa, maana unaweza kuwa ukakosea vingine. Karibu baba.
Jehova Nisi, wana wa Mungu.
Bwana ni mtu wa vita.
Kweli mchungaji anavyosema mwalimu ni kweli. Ilikuwa Alhamisi ile wiki ya Pasaka, mida ya saa 8, wakaja vijana kutoka sekondari kule Ihanamilo Bulegezi, wakaja wakuta mimi sipo nyumbani, wakamkuta huyu mama, wakamwelezea kwamba kuna kijana wenu anasoma Ihanamilo. Akasema ndio. Anaitwa nani? Anaitwa Danieli. Huyo mtoto yuko hospitali anaumwa. Sasa huyu mama, unajua akina mama ndio wazazi, tumbo likaanza kuuma, akaanza kuugua tumbo. Basi wakanifuata kule mimi nyumbani shambani, wale watoto wakaniambia twende nyumbani, nani amelazwa hospitali Bulegezi pale zahanati anaumwa. Nikafika pale nyumbani, nikaingia ndani, nikabadilisha nguo, sikuoga hata kuoga, nikachukua hiki kitambaa, nyuzi zake kitambaa nikajifunga kwenye kidole, nyuzi nyingine nikaweka mdomoni, nikawa natafuna kama jojo. Tukaelekea kwenda hospitali, nikamkuta kweli mtoto mchungaji amekufa, amekufa kabisa.
Amekufa kabisa, na daktari wanasema kabisa amekufa.
Nesi akasema kwamba huyu amekufa. Kulikuwa na mtendaji pale amekuja akasema, kwa sasa wewe ndiye baba yake na huyu kijana unasemaje? Na yule baba, yule kijana alikuwa amepigwa na baba fulani mjomba wake na huyu mama. Nikamkuta kijana, nikarudisha macho, nikarudisha mdomo, nikamvua sokisi. Basi kweli machozi yalitaka kutoka, lakini nikajikaza. Mdomoni kuna nyuzi za hiki kitambaa na kitafuna. Basi nimejifunga na kwenye kidole. Basi wakati namrudisha mdomo, ile nyuzi ambayo nilikuwa nimeweka kwenye kidole nikamwekea mdomoni. Basi nikaanza kuwa namshika, nasema kweli kama Mungu wa madhabahu ya ukombozi, tenda maajabu kwa huyu mtoto. Kama wewe mchungaji imani ulimponya mke wangu alikuwa amechanganyikiwa, hebu tende miujiza juu ya huyu mtoto.
Ukasema hivyo.
Kweli baada ya mchungaji, sekunde chache mtoto akatoa sauti ya kulia,
We piga makofi kwa Mfalme Yesu. Yesu ni Bwana, Yesu ni mtenda miujiza, Yesu ni muuishaji. Bwana akauishe mambo yako yaliyokufa. Upako huu kushukia kwenye familia yako, upako huu kushukia kwenye biashara, upako huu kushukia kila mahali, vitu vikauike vikafufuke kwa jina la Yesu. Sema amen. Akawa hai tena baada ya kumwekea nyuzi za kitambaa chekundu,
akawa hai kabisa. Mchungaji akapona, mtoto akapona kabisa.
Haleluya! Na mpaka sasa hivi yupo.
Na mpaka sasa hivi tumeagana naye, anasema kwamba baba, tuko form 2, masomo ni mengi, niende shuleni. Akachukua vifaa pale nyumbani akaenda shuleni. Kesho anakuwa niende nitangulie. Mtoto hadi sasa hivi mchungaji ni mzima kabisa.
Haleluya, haleluya.